Kwa nini sio mtoto wangu? Ambia, mimi ndio mama huyo mtoto.
Babake namjua.
Babake namjua, huyu aliotoka amembeba ndo baba yake mzazi.
Kwa zile huduma zilikuwa zilewe hapo.
Sasa pale ilibidi nikae kwa muda kimya kabisa, sikuzungumza kitu. Wakati mimi nimekaa kimya, kwa macho ukiniona nimekaa kimya, lakini akili yangu ina review vitu vingi. Nilivyomsomesha yule mwanamke alivyokuwa anaugua.
Kasomeshwa bwana huyo binti.
Nimemsomesha, vitu vyangu vingi nimeuza kwa ajili yake.
Ndio aliyofanya tuuze nyumba tatu.
Ndio huyo, pamoja na gari yangu, nilikuwa na gari la kutembelea nikauza, ndio yeye huyo. Maanake alikuwa na mambo mengi, alikuwa na mambo mengi sana, kwa sababu na mimi mzee nilimuelewa. Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu vingine nilikuwa sipendi kumuudhi. Nilikuwa namridhisha kwa vile vilivyokuwa ndani ya uwezo wangu, nampatia. Pamoja kweli kuna mambo mengine alichangia changia pale katika uuzaji wa zile nyumba, lakini asilimia kubwa alikuwa ni yeye yule binti. Kwa sababu maada nimelipa, huko kumuuguza ndo usiseme. Yaani pesa zilitumika mno. Unajua kuna mambo hospitali na sisi ni Waswahili nao mnajaribu kuhangaika huku na huku hivyo. Kwa hiyo kuna vingine huwa haviongeleki. Akaniambia bwana, mtoto sio wako. Basi nimekaa pale kimya, vitu vinajirudia kichwani, vinajirudia, vinajirudia, vinajirudia. Lakini nikapata wazo fulani, nikasema hivi, kila ninachotaka kuwaza kukifanya hapa inawezekana kikaniletea athari zaidi kubwa kuliko hii. Kwa sababu kwanza hapa mimi niko ugenini, sina mtu anayenijua huku tofauti na hawa. Kwa hiyo hawa wanaweza wakaamua kanifanyia chochote, mimi sina pa kukimbilia. Hapo unaona watu wanaingia, wanatoka, wanaingia vyumbani, wanakaa wanaongea, mimi sijui wanaongea kitu gani. Basi mimi wakati nimekaa kimya pale, wakati nawaza mambo haya, yule binti akanyanyuka naye akaingia chumbani kwa wenzie kule. Wakawa wanaendelea kuongea, wananong'ona, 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 mara wengine wakatoka. Yule binti akabaki na wengine wakatoka, wakawa wanapita pita hivyo. Yule binti akaja akawa amekaa, Nikamwambia bwana, hivi nikwambia nilichokuambia ndo hicho.
Wakati unauza nyumba yeye alikuwa anajua kwamba unauza nyumba kwa ajili yake?
Nyumba zingine alikuwa anajua, lakini kuna zingine nilikuwa nafanya siri. Kwa sababu si unajua mwanaume wakati mwingine hutaki kuonekana kama umefanya kitu fulani. Kuna vitu vingine wanaume huwa tunavificha. Lakini sasa unaogopa, yani kile anachokitaka yeye wewe usishindwe kukifanya. Kwa hiyo unafanya kila aina. Unajua wanaume tunafikaga mahali wakati mwingine hata tunaenda kukopa kwa ajili ya kumridhisha. Lakini mwisho wa siku alikuja kujua mimi nimeuza nyumba zile.
Wakati unamfuata, yani wakati siku ya kwanza ile unasema bana mimi namhitaji binti fulani. Ukasema bana nenda kaongee naye, kazungumze naye, mwisho wa siku mkifikia makubaliano mtafanya ambacho mnakihitaji. Siku ya kwanza unamfuata ulikuwa na tinga yako?
Mimi pale kwa yule ndugu yangu nilikuwa naenda mara kwa mara, kwa sababu alikuwa ni ndugu yangu afu alikuwa kama rafiki yangu, kwa hiyo tulikuwa tunatembeana mara kwa mara. Hata hiyo siku nilikuwa nimeenda pale, nilikuwa na usafiri wangu, nilikuwa bado nao
Na hapa zipo.
na alhamdulillah kidogo. Na wakati huo bado nilikuwa sija hali haijakuwa mbaya, kwa sababu pamoja nilikuwa nimetoka kustaafu, nilikuwa tayari nimeshatoka kazini, lakini sikuwa kwenye hali mbaya kwa sababu hizo nyumba zote zilikuwepo na usafiri wangu nilikuwa nao. Sema maisha yalikuwa ni ya kawaida, hayakuwa mazuri sana au hayakuwa mabaya sana. Kwa hiyo yule bwana alivyoniambia, wewe nenda kama unamhitaji nenda kaongea, ni binti ambayo mimi namuona hana shida. So unajua mtu unaweza kumchunguza yale unayaona ya juu juu, lakini yale yaliyoko ndani kabisa huwezi kuyajua. Kwa hiyo kifupi, historia ya huu wimbo wa Fala ulinikumbusha historia hii.
Kwa yeye ndo alisababisha ile emotion uwe nayo pale kwenye uzinduzi.
Yaani yalivyoanza kuongelewa yale maneno kwenye ule wimbo huo wa Fala huo,
Ikakurudisha mkoani Mbeya bana.
nikaa nasikia kabisa sasa, yani huyu yani matukio ni yale yale, na mpaka nilifika mara kujisemea na nafsi yangu, yani huyu binti sitaki kabisa kumuona, achilia mbali kumuona, hata kusikia harufu yake nilikuwa sitaki kabisa.
Hata kusikia anazungumzwa jirani.
Yani nilikuwa sitaki kabisa, kwa sababu nikiangalia aina ya maisha nilionayo sasa hivi, kwa kiasi kikubwa ameyachangia yeye.
Yeah.
Nilitokea kumchukia sana.
Na mpaka sasa hivi kwa kweli mimi sijui aliko, kwa sababu wakati nilipotoka Mbeya kuja hapa nilikaa kama wiki 3 hivi mwezi, alafu nikaanza kumtafuta.
Yeah.
Akawa anapokea simu kwa tabu, alafu akawa hapokei simu, akawa hapokei simu, alafu akaniblock kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mahusiano, sijui yuko Mbeya au yuko wapi, sijui kama amerudi hapa na jamaa yake au ameenda Mwanza au wapi, sijui.
Kwa mtoto sio wa kwetu tena.
Yaani hilo sasa ndio kitu ambacho mimi bado sijakubaliana nacho, kwa sababu yeye aliniambia kwamba mtoto sio wa kwako, lakini kulingana na mazingira mimi nilikuwa nayo kule, nilishindwa kuonyesha jitihada za aina yoyote za kutaka kufuatilia lile jambo, kwa sababu nilikuwa niko ugenini. Ndio maana nikaliacha kwanza hili jambo lipoe, na mpaka sasa hivi nimeliacha lipoe, lakini bado sijahakikisha kweli kama ule mtoto sio wangu kama anavyosema au ni wa kwangu, sijahakikisha bado.
Moto yani. Bana, tupe ile mistari ambayo ilikuwa ulikuwa na emotion kinoma pale, unasema mimi ndo alionifanya na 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 na. Hebu tupe.
Hivi naweza kuiimba kweli?
Au ndo ilikuwa pale tu.
We mjinga ndo nifanya mimi ni we mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niachukie. We fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. We mjinga ndivyo sikupendi usinikaribie. We fala ungekuwa na uwezo wala ningepotea. Kaa mbali nami, sitaki kabisa kumuona.
Sitaki kumsikia.
Unaona maneno kama hayo, yani yalikuwa yanagusa kabisa, yani yalikuwa yananigusa kabisa maumivu niliyoyapata mimi.
Kama Diamond akakuandikia wewe.
Yani nilikuwa nafikiri labda huyo kijana labda aliingia kwenye mawazo yangu akajua aina ya maisha yangu afu akanitungia wimbo. Ndio maana pale nilipokuwa ninacheza, kwanza nilikuwa sijui kama ninarekodiwa. Nilikuwa sijui kabisa kama ninarekodiwa. Nimekuja kushtukia watu wanaanza kunitumia video sasa zile. Mzee na masimu ya saa 11 usiku. Mzee, mzee. Sasa ndio naangalia hivi. Wale vijana wauni kweli. Yaani kumbe walikuwa wananirekodi. Kwa sababu wangeniambia kama wananirekodi, zile hisia zisingekuwepo. Zisingekuwepo.
Kuna kaibu kingefika.
La, sio kaibu, aibu ingekuwa kubwa nisingeweza. Kwa sababu ningejua kabisa hawa wananirekodi afu watu wataenda kuniangalia. Nisingeweza. Lakini ni kitu ambacho nimerekodiwa, mimi sijui kabisa.
Kwa sasa hivi hautaki kusikia tu, ukisikia neno mahusiano hutaki kabisa.
Sasa hivi nimepumzika. Tuseme kwamba kwa sasa hivi jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi
Kabisa, liko wazi kabisa. Na sisemi kwamba sitaki kusikia mahusiano, kwa sababu nikisema hivyo nitakuwa na udanganya umma.
kabisa.
Binadamu yoyote unayoishi huwezi kusema kwamba sitaki mahusiano. Ila jambo linapokuwa linatokea unakuwa kama upo darasani. Unajua, si mimi mtu mzima unaona niko hivi, lakini kuna vitu vingi sana sijaviona. Unapokuwa unaishi usiseme kwamba kila kitu unakijua. Kwa mimi nitokee kwamba kwa sababu mimi ni mtu mzima basi kila kitu nakijua. Hapana. Kuna vitu vinatokea vinakuwa vipya kabisa kwenye maisha yako. Unasema hili mimi sijawahi kuliona. Ndio kama vilivyonitokea mimi. Katika umri nilokuwa nao nisingetegemea kama hichi kitu kingeweza kunitokea. Sasa kwa hali hiyo najifunza sana kupitia hili. Sisemi kwamba sitaingia kwenye mahusiano, lakini najifunza sana kupitia hili. Hata kama nitataka kuingia kwenye mahusiano, naingiaje? Na sasa nichukue tahadhari zipi? Lakini kitu nilichokiona mimi, mapenzi yanapendeza sana yaendane na umri.
Umri eh?
Ingawa watoto wa 2000 ni wa moto kabisa, wanavurugu, lakini wana moto kweli.
Wanavurugu.
Lakini haya mambo yao sasa, matukio yao haya ndio yanaumiza sana, lakini wanavurugu. Mimi nilitaka kuambia watu ni kwamba tuwe na uangalifu. Na vile vile mapenzi huwa yanapendeza sana kama nilivyosema, yaendane na umri, kwa sababu moja, achilia mbali ya matukio haya yalionikuta mimi, umri huwa unaendana na matukio wakati fulani. Mimi leo kwa umri nilokuwa nao, binti kama yule alikuwa ananirudisha nyuma kabisa. Maana ilikuwa mzee twenzetu bichi.
Miaka 70 huko nyuma.
Tunaenda bichi. Lakini mimi huko nilishatoka. Miaka mingi nilikuwa huko.
Kwenye kwenda bichi. Sasa hivi ukiniambia mambo kwenda bichi naona kama unanisumbua. Lakini sasa yeye ndo wakati wake. Na ukisema unamkatalia yote hayo, hata una raha, hata una huyu mzee tena ananibana, mimi sina uhuru kwake. Kwa hiyo mengine ilikuwa nalazimika niyafanye kwa sababu ya kwake yeye. Lakini sasa mtu mnapokuwa kwenye umri ambao mnashabihiana, hata yale mambo yenu yanakuwa yanaendana. Unamkuta mtu na yeye alishafanya yake na wewe ushafanya yako, kwa hiyo mnabakia kuangalia kitu kimoja, maana tuangalie hichi, mnakubaliana, mnaenda. Lakini age zinapokuwa zinatofautiana ni tatizo. Wengine wanaweza kusema mzee ndio nalijua leo. Ni kweli matukio huwa yanasababisha kuamsha vitu vingi. Sisi ni binadamu na binadamu siku zote anakuwa ni msahaulifu. Hakuna binadamu anajua yote kama jinsi nilivyotoka kusema. Hakuna binadamu anayejua yote.
Pengine kwa kumalizia, baada ya kufanya ile challenge ya Fala, tumeona umekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa headline sana sasa hivi kupitia blogs tofauti tofauti. Je, vipi mwitikio wa wasanii wengine baada ya tunaona kuna nyimbo nyingi mpya ambazo zimetoka challenge. Vipi, kuna request za wasanii kuhitaji ufanye nao challenge kupitia nyimbo zao?
Sasa hivi bado sijakuwa na nani ya mtu yote alonitafuta kufanya kama hicho kifanya huyo Diameta, bado sijapata. Sijui kama atatokea au vipi, lakini sijapata. Sasa hivi mimi bado na shughuli zangu, kwa sababu mimi shughuli yangu haswa kubwa, mimi ni msanii wa maigizo na vile vile ninafanya dubbing.
Ndio.
Ndio shughuli zangu hizo kubwa kabisa.
Vipi ukaribisha, unaweza ukakaribisha wa request ukafanya challenge kupitia nyimbo zao?
Kama wao wataniona mimi ninafaa, mimi ni nani bwana nikatae? Eh? Kama unajua mtu kukufikiria ni kitu kikubwa, eh? Kwa sababu kuna watu wangapi unafikiri? Wengi sana. Kwa hiyo mtu anapofika mahala kukufikiria ni kitu kikubwa. Mimi wakinifikiria na wakaribisha, mimi sina tatizo. Sina tatizo kabisa.
Bwana, kukumalizia kabisa, una neno gani kwa huyo mama mtoto wako ambaye kakunyima mtoto hadi sasa hivi na akasababisha auze nyumba zako tatu sambamba na gari yako?
Mimi ninachopasa kumwambia ni kwamba ni vibaya sana wema kuulipa kwa ubaya. Na tabia ya wema jinsi ilivyo, unapokuwa unailipa kwa ubaya, unakuwa umeweka vitu akiba. Kuna siku na wewe utalia zaidi ya alivyolia mwenzio
Kama tadinto dani
kabisa. Yaani utalia zaidi ya alivyolia mwenzio, kwa sababu mwenzio alikuwa anakufanyia vile vitu kwa upendo. Sio ndugu yako wala sio jamaa yako, lakini anakufanyia vile vitu kwa upendo. Sasa wewe ule upendo umeugeuza kuwa uadui. Ni kitu kibaya sana. Huwezi kuachwa salama hata kidogo, huwezi. Mimi namshauri tu kama atanisikia, na ninajua atanisikia kwa jinsi nilivyo sasa hivi, niko moto, atanisikia tu, atanisikia tu.
moto tafuta.
Hata kama atakuwa ni jeuri, hata nitafuta, lakini atanisikia. Mimi nadhani kama yule mtoto kweli ni wa kwangu, anirudishie mtoto wangu. Kama yeye atakuwa na maamuzi mengine, atakuwa baki ni ya kwangu, lakini ile damu yangu anirudishie.
Bwana, shukrani.
Lakini kingine ninachotaka kuwaambia watazamaji na wasikilizaji, unajua kuna matabaka hapa ya sisi watu wazima na vijana, kama vile tumejitenga hivi. Ni kweli kwamba vijana wazee sisi tuna nyimbo zetu, unajua na sisi tulikuwa vijana huko nyuma, tuna nyimbo zetu.
Kina Nzela
Ndio nyimbo zetu na vijana na nyimbo zao, lakini tusiwaache wa vijana,
tushike mkono.
tuwasikilize.
Tuwasikilize.
Kwa sababu mimi mpaka nimefika mahala kumuelewa huyu Diameta huyu, nilikaa nikasikiliza nyimbo zake, nikasikiliza aina ya mapigo yake.
Daya.
Unajua kama kidogo niingie kama kuna kauzamani, manake pale kwenye kuimba pale akimaliza kuimba alafu kuna kigita fulani kinaingia pale, kile kigita alafu nacho ndio huwa kinanisikitisha nacho sana. Baada ya kuimba kuna kigita pale, sio kimepigwaje kile kigita kile, kinanisikitisha. Mimi huwaga nikikaa hivi nakaa naweka simu yangu kwenye mto, nimelala nyumbani naweka kwenye mto, alafu nasikiliza ile nyimbo inavyoimbwa, alafu nasikiliza kile kigita. Kwa kweli si nyimbo zote ambazo tunasema za vijana kwamba wanafokafoka tu, hapana, zingine zina ujumbe mkubwa. Jamani, tumsikilize sana sana Diameta Palette.
Nyimbo zake zina vitu ndani yake.
Ana kitu bana.
Kabisa kabisa, ana kitu.